Hujui kama nakupenda sana we, jinsi ulivyoumbika tu.
Brianna, hujui kama nakupenda sana we, jinsi ulivyombeka tu. Huyo ni Harmonize akichukua ladha na vionjo vya MB Dogg, moja kati ya legend ambaye alitikisa sana katika mziki wa Bongo Flava. Pongezi kwa Harmonize na pongezi kwa Brianna, pia pongezi kwa MB Dogg kwa jambo kubwa ambalo limemfanya Harmonize kuweza kuchukua ladha ya ngoma ambayo ilifanya poa sana kipindi hicho ambacho Harmonize yuko underground akihaso, lakini sasa Harmonize amekuwa kati ya msanii mkubwa sana ndani na nje ya Tanzania. Leo trending ni msanii Harmonize baada ya kuachia kionjo ambacho ngoma amemwimbia mpenzi wake Brianna, ngoma ambayo imetolewa katika ngoma ambayo ameimba MB Dogg kipindi cha nyuma sana. Baada ya kutoka ngoma hiyo, mambo mengi sana yakaweza kuzungumziwa. Jambo kubwa ambalo limeweza kuzungumziwa ni pongezi kwa msanii Harmonize. Lakini huenda ukashangaa kwa nini Harmonize apewe pongezi bali si MB Dogg. Leo nitakupa mambo ambayo yamempelekea Harmonize kuweza kusifiwa sana na media kubwa kubwa hapa Tanzania na wadau wa mziki kuweza kumwona Harmonize kama msanii ambaye anapaswa kupewa heshima kubwa sana. Watu wamesema kwamba kwanza tukianza kumzungumzia H Baba, 20%, MB Dogg, Killy Cheed ni kati ya watu ambao Harmonize amewasaidia sana. Kwanza H Baba alikuwa ameshapotea sana, lakini kupitia Harmonize H Baba sasa ameanza kuzungumziwa milioni mwa watu na kuweza kupata kazi mbalimbali na show kupitia kwa msanii Harmonize. Ngoma ya Uno ndio ngoma ambayo ilimfanya H Baba arudi katika game. Lakini pia Harmonize alitoa ahadi pia kumrudisha 20% na kuna ngoma ambayo hivi karibuni itaachiwa baina ya Harmonize na 20%. Pia leo jambo la kushangaza sana ni baada ya Harmonize kuachia kionjo ambacho moja kwa moja kimetoka katika ngoma ya MB Dogg ambayo ilifanya poa sana. Hii ina maana kwamba Harmonize amekuwa akiwasaidia sana malegend kurudi katika mji, kwani mji umekuwa ukiwahitaji, lakini namna ya kurudi ndio imekuwa ngumu sana, lakini msanii Harmonize amekuwa akiwarejesha mmoja baada ya mmoja. Harmonize amekuwa msanii tofauti ukilinganisha na wasanii wengine ambao wamekuwa na majina makubwa, lakini wameshindwa kuwasaidia malegend ambao wamekuwa wakifanya poa hapo kipindi cha nyuma, lakini Harmonize amekuwa akiwarejesha kila kukicha. Ameanza na H Baba, akaja 20%, sasa hivi yuko na MB Dogg ambaye alifanya poa miaka nyuma na amezidi kuzungumziwa sana MB Dogg. Jambo hili limekuwa kubwa sana kwani ngoma hiyo imeonekana kupendwa sana na watu ambao wamekuwa wakimfuatilia sana Harmonize, na ngoma ambayo imezidi kutikisa katika platform za YouTube, Instagram na Facebook, kwani ngoma hiyo imekuwa na ladha tofauti ambayo Harmonize ameiweka humo ndani. Ikiwa wewe ni mdau wa mziki, mpenzi wa Harmonize, hilo jambo kubwa sana ambalo Harmonize amelifanya. Una maoni gani kwa kile ambacho kinaendelea baina ya Harmonize na MB Dogg, na pia kwa kile kitu ambacho kinaendelea kutrendi ndani na nje ya Tanzania? Ninachokuomba udrop comment yako chini, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili usipitwe na update mbalimbali kutoka katika channel yako pendwa ya Theone Official. Thank you. Asante kwa kuendelea kuisikiliza chaneli yako pendwa ya Theone Official, chaneli ambayo inakufanya na kukuletea habari mbalimbali ambazo zinahusu burudani, michezo, makala ambazo zimezidi kutrendi ndani na nje ya Tanzania. Ikiwa ni mara yako ya kwanza, basi usisahau kusubscribe. Unaposubscribe utapata habari nyingi sana kutoka katika chaneli yako pendwa ya Theone Official. Na ikiwa ni mtu ambaye umesha subscribe, basi gusa alama ya notification ili upate kila habari ambayo inapostiwa katika channel yako pendwa ya Theone Official. Hii itakusaidia kutopitwa na habari yoyote ambayo imekuwa ikizungumziwa katika mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook, YouTube, utaipata na kwa uhakika na wakati unaofaa kwa ajili yako wewe, kwani umetuamini nasi tunakuamini kwa kukupa kile ambacho unahitaji. Na ikiwa Theone Official inaendelea kukua kwa kasi zaidi, basi usiache kuisapoti kwa kushare katika mitandao mbalimbali kama Instagram, WhatsApp, Facebook. Ukifanya hivyo utaifanya Theone Official iendelee kuwa kubwa kila kukicha, kwani mafanikio ya Theone Official ni mafanikio yako pia. Endelea kuisapoti kwa kuifanya kila siku iwe ya kwanza na izidi kutoa kazi nzuri, kwani mafanikio yetu ndiyo mafanikio yenu. Watu wengi wamekuwa wakikomenti na wengine wamekuwa wakilike, lakini tunawapa tahadhari watu ambao wamekuwa wakikomenti matusi. Tuna uwezo wa kuchukua komenti yako na kuipeleka katika mamlaka husika, nawe utashughulikia, kwa sababu umekuwa ukivunja sheria na mamlaka, kwani haitakiwi utoe matusi katika komenti za YouTube. Kwa hiyo maoni yako tunafanyia kazi na kuyapitia kila unachofanya. Kwa hiyo jiangalie na unavyo komenti, tunaweza kukufanya chochote ambacho wewe unadhani hakiwezekani. Ikiwa utakomenti tusi, basi tunachukua tusi lako na kupeleka katika mamlaka husika na sheria zitafata mkondo wake, kwani hii ni yetu sote. Ikiwa hukuipenda basi unsubscribe, unaruhusiwa, lakini ikiwa umependa na unataka kupata habari zaidi, basi endelea kusubscribe na kuaminisha kwamba utaendelea kuenjoy, kwa sababu hii ni yako na hii ni yetu sote. Na ikiwa mara yako ya kwanza, basi usiache kusubscribe, kulike na kucomment, kwa sababu uwepo wako ndio uwepo wetu. Na ikiwa umetuamini, basi na sisi tunajiaminisha kwako wewe. Na hii itaendelea kuwa kubwa kila siku zikienda. Endelea kuisapoti kwa sababu sapoti yako wewe ni kubwa sana kwa upande wetu. Theone Official for everybody. Hapa hutopata habari za Harmonize tu, bali habari nyingi zitakuwa zinamhusu Harmonize. Tutazungumzia michezo, tutazungumzia siasa, tutafanya review za magari na vitu vingi ambavyo vinahusiana na vitu kama hivyo. Naamini utapata kujifunza vitu vingi sana kupitia channel yako pendwa ya Theone Official. Naamini hutojuta kusubscribe wala kupoteza MB zako kwa kuendelea kusikiliza channel yako pendwa ya Theone Official. Ulikuwa na mimi Theone Official. Thank you.